Wametembea na akina nani na watapeana ujumbe wao. Alafu so nataka nimlete kwetu.
Tukiwa chini ya sponsorship ya Mheshimiwa Macleans Iganza Sloya. Si wengi mnanijua? Si mnajua Sloya? Macleans si mnamjua? Amekuwa hapa kwa muda sasa. Leo ako nyumbani, ingawaje tumemwambia Walodea sisi tuachie, wewe kimbia kwingine, lakini Sloya ako around, amejua tumekuja hapa siku ya leo na ametuambia tulete salamu. Mmeipokea? Tuko na safari ndefu ya kuenda. Sloya anatafuta kiti ya kuwa MP Sabatia 2022. Na hii kiti haijaandikwa jina ya mtu, si ndio? Kila mtu, hata wewe mwanafunzi mwenye umekaa hapo shuleni unaambiwa soma na bidii, kesho ukuwe mwanasiasa, ukuwe pilot, ukuwe daktari, sivyo? Si ndio hivyo? Kwa hivyo sisi tunajaribu tu kuendeleza kile ambacho tumesoma shuleni, at least tupewe nafasi ya kuongoza kwa viwango tofauti. Vile tumesema, kiti ya MP hii ambayo Sloya amejitokeza kuwania hajatumwa na mtu yoyote, sawa sawa. Yeye mwenyewe amejitoa sababu ya yale maneno ameona yakiendelea huku ndani ndani. Amezaliwa ndani ya Sabatia, amejua shida yenye watu wako nayo, shida ya hospitali, barabara, masomo, tukisema elimu ambayo pia yeye mwenyewe amepitia ndani na akasema hapana, mimi mwenyewe najituma niende niongoze watu wangu. Mnatupea kibali tuendelee kutafuta. Kwa hivyo amejitokeza yeye mwenyewe na amesema liwe liwalo, tutaenda hadi mwisho. Wanasiasa ni wengi, sisi tutaendelea kuhimiza tuwe na amani. Kuna aspirants wengi ambao wanataka kiti hiki. Mtu akikuja mbele yenu msikize chenye anasema. Usikasirikie mwenzako, usitupe matope, usijibu wakati unatusiwa, iwe kwa mitandao, iwe hapa nje. Mtu amekataa sijui nini anakutusi, hiyo sisi katika Macleans Sloya hatuna hiyo. Wale vijana mimi nawahimiza tu, sisi wote tumejaribu kuembrace technology ambayo iko saa hii, watu wako kwa mitandao, WhatsApp, Facebook, mnaona vile vitu hizi zinaenda sawa sawa. Watu wamejaa matusi wengine, lakini sisi hatuta respond kwa hiyo. Na mimi nawahimiza, kesho yako hauijui mahali itakufikisha. Tukae kwa amani na mwingine, hata tukiwa darasani, tukiwa njiani, tukiwa kanisani, kuwa na amani na rafiki yako, maana ya kesho hujui utakutana na nani. Sawa sawa. Sisi tunatakia Sloya mema. Kanisa la Walodea District tunajua tulianza na nyinyi na tunaendelea pamoja. Sisi tunawahimiza tu hivi, vijana, shule inakaribia kufungua, tujilee vizuri kwa muda wa sasa mpaka tarehe 4 Januari tutakuwa tunarejea shuleni. Tunajua challenges zitakuwa pahali, sisi tunaweza tutasaidiana, sawa sawa. Lakini zaidi mjifiche katika maombi. Wazazi, muhimize watoto wenu. Yule mwenye alikuwa amekaa nyumbani amesahau vitabu, tuanze kuamsha. Tukae kwa amani na wengine, tuanze kuangalia vitabu ziko wapi, na tukae tayari kurudi shuleni tarehe 4. Message ya kutoka kwa Sloya ni kwamba anawatakia kila laheri wakati tuna approach msimu wa Krismasi na mwaka mpya ulio na amani na mafanikio tele.
Mheshimiwa Sloya warako beno buhambani, sababu kidole kimoja kiui, tukuwe na umoja, tushikane. Na nyinyi mmejua vizuri zina mbagade da Mheshimiwa Goira awe mbunge wenyu, si ndio? Si amekuwa mbunge wenu, amefanya kazi nzuri, si ndio? Lakini mtoto amefika class 1 anaenda class na ule wa nursery anaenda Sloya tura munasari simama za munasari enabugurika ndebe kumagomia enabugurika aki akaki akubu mna Mungu mkono ekalore kuza kum na.
District overseer rwanda ukaira nenda mbola kukubiri umbole sa bandu baboye sikile nembola ula da, si ndio? Nagenda.